Sasa kwa taarifa ya kipekee, waheshimiwa, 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 kwa jibu wa mitandao ya kimataifa, Simba ndio klabu pekee iliyopo katika michuano inayosimamiwa. Waheshimiwa, tusikilizane. Waheshimiwa, tusikilizane. Mheshimiwa Tarimba, mbona umekasirika? Inayosimamiwa na CAF kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na ndio klabu pekee ya Tanzania inayoshiriki robo fainali kwa misimu sita mfululizo kwa michuano inayosimamiwa na Shirikisho la Mpira Barani Afrika CAF. Pamoja na Simba tuna klabu ya Yanga ambaye nayo ni timu muhimu sana kwa taifa letu, kwa umoja wa taifa letu, na namna klabu ya Simba na Yanga ilivyojitangaza nchi yetu inampa sifa kubwa sana rais wetu, na Tanzania inakuwa kwenye ramani ya Afrika na dunia kwa vilabu viwili hivi muhimu kwenye taifa letu. Kwa hiyo tunawapongeza klabu ya Simba na Yanga. Wageni, Mheshimiwa Rashid Shangazi, wachezaji na management wa viongozi wa benchi ya ufundi wa timu ya mpira wa miguu wa Simba kutoka jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti nimeambiwa amechelewa ndege, sasa namtambulisha kwenu ndugu Zubeda Sakuru, mtendaji mkuu. Huyu alishakuwa mbunge. CPA Isa Masud, mjumbe wa bodi. Ndugu Selemani Harub, mjumbe wa bodi. Ndugu Fadlu Davids, kocha mkuu. Asanteni. Ndugu Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano. Asanteni. Wachezaji wa Simba wakiongozwa na Captain Mohamed. Asanteni na viongozi wengine walioambatana na klabu hii ya Simba. Wageni waheshimiwa wabunge, mgeni Mheshimiwa Zainab Katimba, naibu waziri ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, diwani kata Kitongoni, manispaa ya Kigoma Ujiji. Mgeni Mheshimiwa Salum Mohamed Shafi, mtoto wake kutoka mkoani Kusini Pemba. Mgeni Mheshimiwa Ngwasi Damas Kamani, rafiki yake kutoka jijini Mwanza. Wageni watano, Mheshimiwa Benaya Kapinga, katibu wa Bunge na waheshimiwa madiwani wa viti maalum kutoka Mbinga mkoani Ruvuma. Wageni sita, Mheshimiwa Jessica, viongozi wa kamati ya kuhifadhi Quran Nyanda ya Juu Kusini kutoka mkoa wa Iringa. Karibuni. Wageni wanane wa Mheshimiwa Omar Kigua, wanafunzi wa chuo cha elimu biashara kutoka jijini Dodoma.
Wageni tisa wa Mheshimiwa George Mwanisongole, wafanya.